Karibu sana.
Ya, umeuliza maswali matatu ya muhimu sana na umeuliza kwa weledi mkubwa sana na ukihitaji majibu kwa weledi mkubwa sana Ingawa mimi ni friji bovu na najua matarajio yako ya maswali yako yajibiwe vipi, lakini of course Simba wametia doa taifa, wamelitia doa taifa kwa sababu ni mambo ambayo hajawahi kutokea, na hata ungemuuliza bosi wangu Jonas Boroha, friji bovu anaongea hivi vitu anavielewa.
Kabisa.
Shikamoo mzee. Uko vizuri? Namwaga maneno.
Bosi anakusikiliza.
Huyu mwamba sasa hivi mali ya kule bwana. Mali ya huko. Kwa hiyo of course wamelitia doa taifa. Ni aibu. Kwa masuala serious, mimi naongea serious, ni aibu. Huwezi ukahusishwa na masuala ya kung'oa viti. Ulishang'oa mara ya kwanza, ukahusishwa tena mara ya pili, na baadaye watu wakarukaruka wewe, hatimaye CAF wakaja wakalibaini hilo. Of course mimi nilijua kabisa hili swali litakuja kutokea. Kwa sababu wanasema hata kwenye sheria za mpira wa miguu, mkiwa mnacheza pale uwanjani, ukipigwa kiatu mchezaji hutakiwi kurudisha. Hata upigwe kiatu cha shingo bro, mguu wa shingo, mguu wa roho, hautakiwi kufanyaje?
Kurejea.
Huwa anatafsiriwa yule aliyerudisha au aliyojibu mashambulizi ndo anatafsiriwa kama alifanya nini? Alifanya makosa. And of course, jeshi la polisi walitoa taarifa kwa umma mara baada ya mechi ile kumalizika. Muda mfupi baadaye wakaandika kwamba zile vurugu zilisababishwa na wapinzani wa Simba, kwa maana CS Sfaxien ambao wao ndo waliohusika kwenye swala zima la vurugu. Simba hawakuwa mentioned pale kwamba walifanya labda vitendo vya hovyo kung'oa viti. Waliohusika 100% ni wale CS Sfaxien. Lakini CAF wana observers wao, people they don't understand. Yani pale kwenye ule mpira ni wa CAF. When it's come CAF Champions League, CAF Confederation, ile sio Simba tena, ile sio Yanga tena. Vile ni vilabu ambao ni rasilimali ya CAF. Kwa CAF wale wana observers wao wako pale, wana monitor shughuli zote za pale. Kitu gani kilienda vizuri, kipi kilienda vibaya, baadaye wanapelekewa sasa ripoti baada kulikuwa na 1, 2, 3, 4, 5. Then uchunguzi unafanyika, wakishakamilisha uchunguzi wao ndo ripoti inatoka kama vile. Na of course Simba wamepata bahati hiyo kwa sababu CAF wamekuja kutoa Constantine mechi ya siku ya Jumapili, ambapo ni kwa Simba wao ni kama kukamilisha, kwa sababu tayari washaenda robo finali. Ingawa tunajua faida ya kumaliza ukiwa kwenye kundi ukiongoza kama top pale. Ukiwa top kwenye kundi it means kwamba utaletewa aliyoshika nafasi ya pili kwenye michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo faida yake ni kwamba unaletewa either aliyoshika nafasi ya pili, tunajua ubora wake unaweza kuwa labda uko chini kidogo, kwa wewe unaweza kupata advantage ya kwenda nusu finali kwa haraka sana, lakini pia unapata advantage ya kwenda kuanzia away ugenini, ambako ukienda ugenini unaenda kusoma mchezaji wako anacheza vipi ugenini, unampiga kimoja alafu unashikilia bomba unakuja kumalizia kwa mkapo, unaenda zako nusu. Kwa njia ya kwenda nusu finali inakuwa nyepesi kuliko timu kuja kuanzia nyumbani kwako. Sasa walipata bahati hiyo kwa sababu CAF wametoa tamko jana, ambapo mechi moja tu iliyosalia ndio hiyo ya Simba kumaliza dhidi ya Constantine. What if kama wangetoa mapema? Ina maana wangejibu mapema ili wangetoa tu ile taarifa wana Simba wamefungiwa mechi mbili. Ndio let's say labda mechi dhidi ya Bravo, mechi dhidi ya nani? Hawa kwa sababu yes, Sfaxien.
Safari wenyewe. Ndio mechi ya nyuma. Maana
Kwa sababu Simba alikuwa na bahati.
alikuwa na
Of course alikuwa na bahati kwa sababu alishacheza nyumbani mechi zake na ikatokea kwa Sfaxien, sijui naelewa. Kwa hiyo mechi ya mwisho ya nyumbani si ndio hii? Kwa hiyo walau wamefungiwa mechi mbili, lakini wamepunguziwa adhabu. Sasa ni mechi moja ambayo ni ya siku ya Jumapili. Athari ya kwanza ni kama taifa kuwekwa katika hati chafu. Unajua unaweza kuwa umetengeneza hati yako kwa muda wa miaka mingi sana. Umejitahidi sana ku maintain brand yako. Kwanza umeitengeneza brand ukaipeleka pale, ukaiset standard. Simba leo ndio timu kubwa Afrika Mashariki. Iko nafasi ya 6, top 10 kwa ubora. Robo finali mtawalia wameenda 6 mfululizo. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ndio timu ambayo imesha set standard. Sasa ghafla bin vu wapuuzi wachache tu wanaenda kushusha ile brand ya timu. Mimi nawaita wapuuzi kwa sababu ni mashabiki wachache wasiokuwa na uelewa na ufahamu. Yaani wewe unaenda uwanjani kuangalia mpira huku unawaza shari. Wewe usivunje kitanda chako hapo nyumbani. Vunja kitanda unacholalia.
Sijui unaelewa? Unaenda kushika viti ambavyo ni serikali, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umesikia leo imetoka ripoti hapa, fedha ambazo zinatumika kwa ajili ya ukarabati ule uwanja. It's pain, a lot of money, watu wanaweka pesa. Alafu wewe unajaribu kuchukua ile kitu unarudisha, mnabishana. Mnabishana na viti, mnachezea viti kama toi yani pale uwanjani. Simba na Sfaxien, yani wanachezea viti kama toi pale uwanjani. Haifai. Kwa hiyo wapuuzi wachache wameitia Simba dosari. Na hii ni kwa sababu viongozi wa Simba pia wamezoea kucheka cheka sana. Sio wakali. Sijui unanisikia vizuri Sike?
Nakusikia uzuri kabisa.
Mbona umetulia? Yaani viongozi wa Simba wanachekea sana mashabiki wao. Na hata baada ya ile tukio lilipotokea, viongozi wa Simba waliwakingia mashabiki wao kifua.
Hahusiki.
Hujaona? Wakasema wao hawahusiki. Wakasema waliohusika ni nani? Sfaxien. Lakini video ziliwanasa wale mashabiki waliokuwa wanajibizana. Unaelewa eh? Walipaswa pale pale kukemea vitendo viovu. Wangewaacha wale mashabiki wa Sfaxien walikuwa wachache sana. Hata kama wangengoa vitu wasingemaliza kungoa viti vingi. Vile viti ilipigwa hesabu vilingolewa viti vingapi?
Karibu 100 na.
Karibu 100 na. Sasa unataka kuniambia ni Sfaxien kwa uchache wao waliweza kungoa viti 100?
Hapana.
How? Wachache wale jamaa walikuwa wafika hata 50, wanawezaje kungoa viti 100? Kwa lazima kulikuwa Simba pia wanahusika. Pale viongozi wa Simba walipaswa kwenda front mapema kabisa bana. Mashabiki mmefanya vitendo vya hovyo, mnataka kutuharibia. Tuna mahusiano mazuri sana na CAF. Tumesha set, tumeshafanya mambo makubwa kwenye nchi hii. Leo mnataka kuharibu tena taswira. Wameharibu taswira. Simba leo inatafsiriwa kwamba sasa CAF ambao walikuwa hawana habari ya kuanza kuwafuatilia Simba kwenye mechi zao, sasa wanaanza kuwafuatilia. Tulikuwa tunasikiaga lawama hapo chini, baadhi ya vilabu vinalalamika, oh tumefanyiwa vitendo fulani, oh sijui ilikuwa hivi, ilikuwa vipi. Sasa CAF wanaanza kurudi kwenye marejeo yale malalamiko ambayo labda walikuwa wanapelekewaga. Sasa wanaanza kuwafuatilia kwa ukaribu. Simba anacheza na Al Ahly, CAF hao hapo nyuma. Simba anacheza na Mamelodi Sundowns, CAF hao hapo nyuma. Simba sio anacheza na Wydad, CAF hao hapo nyuma. Hawatawatem tena kama mashabiki bora, kwa sababu Simba ndio walichukua tuzo ya mashabiki bora kwenye AFL, walichukua tuzo ya mashabiki bora kwenye African Football League.
Kabisa.
Walikosa vyote lakini walichukua hiyo tuzo. Alafu hiyo tuzo ghafla bin vu wanaivua nguo. Yaani Simba wanaivua nguo ile tuzo ile. Unaelewa? Kwa hiyo ni athari kubwa kwa klabu yao, kwa sababu of course watu wanaweza wakachukulia tu poa, Ahly mbona wanafanya sio nini. Of course Simba anaingia kwenye rekodi ya vilabu ambavyo walishafanya vitu vya hovyo. Unajua kuna rekodi tamu na nzuri na kuna rekodi ya hovyo. Simba ameingia kwenye rekodi ya hovyo. Rekodi ya hovyo kwa maana kwamba wanaingia nao kwenye rekodi ya kina Sfaxien ambao wao wanafungiwaga kwa sababu ngumi mkononi. Wydad sijui kina MC Alger, kina hata Ahly ishaye kumkuta. Sawa, vilabu vingi Afrika Kaskazini. Lakini kule ni hulka yao, sio kwetu.
Ni utamaduni wao.
Kule ndo kule ngumi mkononi kweli kweli. Watu wanataka matokeo na mashabiki kule wanacheza nje ya uwanja kuliko wachezaji ndani. Wakiona goli alifungwa wanajua mbinu gani tumike watu wapate magoli. Kwa hiyo sasa Simba nao wameingia kwenye hiyo rekodi chafu kama ambavyo hizo timu zingine zinaingia. Sasa wataigwaje? Watu wanasema Simba ndio timu ya kuiga. Yaani klabu ya Simba ndio timu ya kuiga kutokana na ubora wao, mashabiki wao. Utaigaje? Mimi naona sasa Simba waige Yanga. Wajifunze kwa Yanga.
Hapo na wakera, sio rahisi hivyo wakakubaliana na hilo jambo. Waige kwa Yanga nini?
Mashabiki wa Yanga wameung'oa viti? Nakuuliza, wamewahi kung'oa viti lini?
Hawajawahi.
Hawajawahi kung'oa viti. Sasa kwa nini usiwaige? Wameshawahi kuvua nguo pale uwanja, wameshawahi kuvua kitu gani cha ajabu pale?
Hawajawahi kuvua nguo.
Zaidi ya yule mama nani, mama J, alikuwa anakata viuno pale. Kuna kingine cha ajabu umeshakiona? Na of course kukata kiuno kwani ni dhambi? Si amezungusha viuno vizuri? Si watu wamfurahia? Sasa kuna kitu gani cha ajabu ameshawahi kufanya Yanga Afrika? Ukiachana na Mama J yani. Ukiachana na Mama J alivyokuwa anakata mauno pale, nini umeona wewe?
Hawana kitu.
Kwa kwangu mimi Simba lakini mwisho kabisa ni kwamba athari nyingine, Simba anacheza bila mashabiki siku ya Jumapili. Mashabiki ni wana mchango mkubwa sana kwa Simba kupata matokeo, na mashabiki wa Simba mara nyingi wanaenda uwanjani kuliko Yanga. Na hiyo ndio tueleweke wazi. Simba waga wanaenda sana uwanjani. Kwa hiyo wachezaji watacheza bila mashabiki kwenye mechi ya muhimu sana ambayo wao wanatakiwa wamalize kama kinara wa kundi ili waweze kwenda kuanzia ugenini alafu waende zao nusu finali kiurahisi. Sasa watacheza bila mashabiki, wale Constantine watafurahi kwa sababu na wao wanajua wao wana vibe la mashabiki, lakini Simba kwa sababu hawana mashabiki kitawaka. Sasa hapo ndio utajua kwamba na Simba waga wanashinda mbele kwa ajili ya mashabiki au uwezo binafsi wa wachezaji. Alafu ndio utakuja kurudi chini uanze kukemea wachezaji wako na mashabiki zako.